Mvutano unaohusu hospitali ya Nairobi umeibua majibizano kati ya Rais William Ruto na mrengo wa Alternative Government. Mrengo huu umetumia mzozo huu kuelekeza mashambulizi kwa rais, ukidai kwamba anataka kunyakua hospitali hiyo na kujilimbikizia faida zote. Kulingana na Rigathi Gachagua, rais ana njama ya kumiliki hospitali hiyo na madai kwamba Nairobi Hospital inasimamiwa vibaya ni uongo. Rais Ruto naye anasema kama mlezi au patron wa hospitali hiyo, kamwe hawezi kubali taasisi hiyo iporomoshwe na kwamba hakuna ambaye atamzuia kuingilia kati kuokoa hospitali hiyo kutoka mikononi mwa walaghai. Mwanzoni mwa mzozo huu tuliona maafisa wa hospitali hiyo wakikamatwa na kisha kuachiliwa eti hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka. Sauti ya Kipenga ina jambo, na jambo lenyewe ni kukushauri ewe mwananchi wa kawaida. Tunatambua ya kwamba hata wewe umejipata ukiwa na hisia kali kuhusu mzozo huu wa hospitali ya Nairobi. Yawezekana umechukua upande, huenda umerusha maneno kulaumu upande wa rais au upande wa Rigathi Gachagua. Acha tuseme hivi, mzozo wa Nairobi Hospital haukuhusu wewe mwananchi wa kawaida. Mzozo wa hospitali hii unawahusu wenye navyo, wanaokula kwa sahani za vioo, meza za vioo. Huu mzozo si wa mama mboga, si wa bodaboda wala wa njiko. Huu mzozo ni wa wenye pesa, mabingwa wanaolala na change, watu wenye ushawishi kisiasa, kimfuko na kiusemi. Usidanganywe kwamba kutetea hospitali ya Nairobi kunahusu maisha yako. Hiyo inawahusu wao tu. Litakalo kuhusu wewe ni okoa jahazi yako, mafuriko hapo kwenu, utovu wa usalama, siasa za kupanga foleni upewe shilingi 50, 100, siasa za wahuni na mambo madogo kama haya, mambo yasiyo na maana kwa wakuu wetu. Haijalishi una hisia kali dhidi ya Rais Ruto au unakashifu Rigathi Gachagua. Elewa kwamba vita vya maneno kati ya hao wawili inahusu wao tu. Mwisho mwenye atamzidi mwingine nguvu atashinda, kisha wewe na hasira zako utaambiwa tumeokoa hospitali ya Nairobi. Najua utafurahia au kukasirika, lakini sauti ya Kipenga ikuulize, hiyo hospitali ya hapo kwenu ina dawa za kutosha, wauguzi wa kutosha, madaktari wa kutosha, au huduma ziko vipi? Sauti ya Kipenga inakukumbusha kwamba acha kiherehere cha kusema hospitali yetu ya Nairobi hii ni ya wadosi. Utaelewa ukifikia kiwango hicho. Elewa, tunaishi katika nchi ya kupambana na hali yako. Shikilia hapo. Wewe pambana na hali yako. Nairobi Hospital si hali yako. Hii ni ya wenye navyo. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.